Uhali gani mtazamaji wa Toka Zamani TV, ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka ni 2021. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, Jumatano tulivu kabisa. Asante kwa kutuchagua, usisahau kulike na kusubscribe, lakini kikubwa tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ukifanya hivyo utakuwa umejiunga na familia ya kwetu ili uwe karibu zaidi na matukio pindi inapotokea. Moja kwa moja tutazame vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti vya Tanzania kupitia hapa hapa Toka Zamani TV. Na leo ninalo gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe, gazeti la Jamvi la Habari, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti. Haya ndiyo magazeti ambayo niko nayo mezani siku hii ya leo, na bila kupoteza wakati tuanze na gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, habari iliyopewa kipaumbele ni madudu ya wang'oa makamanda wa vikosi, yabainika mishahara ya wafanyakazi hewa. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini gazeti la Zanzibar Leo limepambwa na picha za viongozi mbalimbali wa jeshi hawa Zanzibar. Yupo Kanali Ali Mtumweni Ahmad wa JKU, yupo Comrade Hassan Musa mzee wa KMKM pamoja na Kamishna Ali Abdallah Ali wa MFZ. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Zanzibar Leo utakwenda kusoma kwa undani zaidi kuhusiana na habari hii. Lakini pia mabosi Master Life warudishwa rumande, habari hii ni katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Tanzania ikamilisha malipo ya ndege tatu, habari hii ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini Hemedi arejesha mnada soko la Mombasa, habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, ninalo pia gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni Lugumi giza nene acharuka mahekalu yake matatu kupangishwa kinyemela hayajauzwa, aibua utata mpya wa kodi kigogo TRA asema hana taarifa za kupangishwa. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 4. Ukijipatia nakala yako utakwenda kusoma kwa uzuri zaidi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni Majaliwa, bajeti imejikita kwenye mambo sita. Mambo gani hayo sita? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kujua kwa undani zaidi bajeti imejikita katika mambo gani. Ni hayo sita ambayo yanapatikana vizuri kabisa katika gazeti lako la Mwananchi la April 14 mwaka 2021. Ajali ya ua 10 Kilimanjaro, wamo waombelezaji. Habari hii inapatikana kwa uzuri zaidi katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia habari nyingine iliyopewa uzito katika gazeti la Mwananchi ni Kivumbi TLS, mapambano makali wagombea urais nani na nani. Habari hii ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi April 14 ni Zitto, majimbo haya kupima joto la Samia. Habari hii ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika miaka 82 ya penzi la Malkia na Philip. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika mfungo uanza rasmi kufutulisha ruksa. Habari hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi ni endelevu, Majaliwa huyo kasema. Na gazeti hili liko limepambwa na picha ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, asema ulinzi wa rasilimali za taifa utazidi kuimarishwa, serikali itaendelea kuwajali wanyonge, asisitiza nidhamu ya matumizi ya fedha za umma kusimamiwa ipasavyo, umoja wa kitaifa utarudishwa. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika ndege nyingine tatu mpya kuwasili nchini mwakani. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika TPDC yataja maeneo 12 ya ajira bomba la mafuta. Habari hii kwa undani zaidi pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru.
Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ni Rais Dr. Mwinyi atengua uteuzi wa wakuu watatu vikosi vya SMZ. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika CCM yajipanga uchaguzi mdogo Buhingwe mnamo Hambwe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia ndani ya gazeti la Uhuru utajipatia hotuba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inapatikana humo ndani. Kwa hiyo ukijipatia nakala yako ya gazeti la Uhuru utapata kwa undani zaidi taarifa hizi. Lakini pia ninalo gazeti la Majira. Gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yataja vipaumbele 6. Waziri Mkuu asisitiza hakuna kurudi nyuma, kuendeleza juhudi za hayati Magufuli, yakamilisha malipo ya ndege 3 mpya, huduma za kijamii kuimarishwa, kukabiliana na majanga, magonjwa ya milipuko kulingana na wataalamu. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Majira ni vigogo watatu wa jeshi watumbuliwa. Hii ni kutoka kule Zanzibar. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia gazeti la Majira limeandika waziri aweka mtego kwa maafisa utumishi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Majira. Lakini TPDC yaorodhesha faida lukuki za bomba la mafuta. Habari hii undani wake unapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Majira Jumatano Aprili 14, utakwenda kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya waahidi neema watumishi, ni nyongeza ya mishahara, kupandishwa madaraja, yamo maslahi kwa wastaafu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe pia limeandika Rais Mwinyi atumbua makamanda madai ya ufisadi. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe pia limeandika wadau kushirikishwa kanuni mpya kikokotoo cha mafao. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe, waliopisha bomba la mafuta kulipwa Julai. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe ni serikali kununua mitungi ya gesi kupambana na korona. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti la Nipashe ninalo gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele ni tutayaenzi maono ya JPM Majaliwa. Huyo aeleza umuhimu wa miradi ya kimkakati iliyosimamiwa na serikali itakavyokuza uchumi. Kuna ndege 3 mpya zipo njiani zinakuja kuendeleza shirika la ndege la Tanzania ATCL. Bila kujali dini wala kabila, wataka Watanzania waendelee kufanya kazi kwa bidii, uweledi, uadilifu, ufanisi, uaminifu na kupiga vita rushwa. Asema jumla ya leseni 4652 za madini zimetolewa mwaka 2020 2021, ambapo hadi Februari 2021 bilioni 399.33 zilikusanywa katika madini, sawa na asilimia 72.91 ya lengo la bilioni 547.74 kwa mwaka. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Jamvi la Habari ni Rais Samia awatakia heri Waislamu katika mfungo wa Ramadhani. Habari hii ipo katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari imeandika Dr. Mwigulu mwacheni Magufuli pumzike. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini kibajaji na msukuma wa mkaanga Profesa Muhongo. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Jamvi la Habari ni Tundu Lissu amechagua maisha ya ughaibuni, tulia huko. Habari hii ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari linazo habari za michezo na burudani ambazo tutakwenda kuzigusa hapo baadaye. Jipatia nakala yako ya Jamvi la Habari ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Sasa tugeukia magazeti ya michezo, ambapo hapa ninalo gazeti la Mwanaspoti. Lenyewe limeandika Onyango hapiti mtu, Manula Kapombe wataja mikakati yao. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili. Kumbukwe leo Simba na Mtibwa ni saa 10 jioni. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakwenda kusoma kwa undani zaidi habari hii inayohusiana na Simba kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar. Ligi kuu 2020 2021 kesho Alhamis, Polisi versus Namungo saa 10 kamili jioni. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti ni mastaa Yanga mnatuzingua, wadai baadhi yao wamefika mwisho. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti, huku habari hii ikiwa imepambwa na picha ya mchezaji wa Yanga Tuisila Kisinda. Lakini Yanga na biashara ni Jumamosi saa 1 usiku. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakwenda kusoma kwa undani zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Mtibwa ngangari kinoma, habari hii pia imo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti imeandika kibanda umiza eti Bwalya anaenda Liverpool. Habari hii kwa undani zaidi pia ipo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini big match ni Liverpool na Real Madrid leo Jumatano saa 4 kamili usiku. Hii ni katika mashindano ya UEFA. Ndani ya boksi bila Yanga hali ni tete. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Mwanaspoti. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakwenda kusoma kwa undani zaidi. Tukigeukia gazeti la Jamvi la Habari, habari za michezo, lenyewe limeandika michezo kimataifa, nahodha wa timu ya taifa ya Uganda Dennis Onyango atangaza kustaafu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini katika burudani, Bashungwa aingilia kati kushikiliwa kwa saa 3 kwa wanahabari. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Sasa tugeukie gazeti la Nipashe. Habari za michezo zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Mwambusi agawa dozi gonjwa, Mwambusi agawa dozi gonjwa Yanga, habari ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia Nipashe imeandika United wamtaka tena Sancho. Habari hii pia kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti lako la Nipashe. Jipatie gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ili uweze kutupia jicho pia hizi habari za michezo zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili. Hivi ndivyo alivyoandika magazeti mbalimbali ambayo tuko nayo leo katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti kupitia Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe, kikubwa acha mawazo yako kwenye comment, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV ili uwe karibu zaidi na habari mpya pindi zinapotokea.